Niaba ya Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali, naomba kuwasilisha hali ya mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia Juni 2021. Mfumuko wetu wa bei kwa mwaka ulioishia Juni 2021 umeongezeka, umefikia asilimia 1.9 tukilinganisha na asilimia 0.8 ambayo tulizungumza katika mwaka ulioishia Mei 2021. Mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula na vinywaji sio na vileo umeweza kufikia asilimia 0.1 tukilinganisha na asilimia 0.4 ambayo tulizungumza katika mwaka ulioishia Juni 2021. Kwa ujumla fahari zetu za bei zimefikia 117.2 kwa Juni 2021 tukilinganisha 115.1 kwa Juni 2020. Tebuli yetu hapo inaonyesha jinsi ambavyo mfumuko wetu wa bei unavyopatikana kwa kuangalia fahari zetu za bei katika miezi husika. Na hapa tunaangalia zile fahari za Juni 2020, Mei 2021 pamoja na Juni 2021 pamoja na mifumuko yake, ambapo ndo tunakuja kuona ile asilimia 1.9 jinsi ambavyo ilivyopatikana. Mfumuko wetu wa bei wa chakula umefikia asilimia 0.2 kwa Juni 2021 tukilinganisha na asilimia 0.4 ambayo tulizungumza katika mwaka ulioishia Mei 2021. Fahari za bei za chakula zimefikia 117.7 kwa Juni 2021 tukilinganisha na 117.5 kwa Juni 2020. Mfumuko wa bei wa bidhaa zisizo za chakula umeongezeka umefikia asilimia 3.2 kwa Juni 2021 tukilinganisha na asilimia 0.8 kwa mwaka ulioishia Mei 2021. Fahari za bei za bidhaa zisizo za chakula zimefikia 116.9 tukilinganisha na 113.7 kwa mwaka ulioishia Juni 2020. Kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa mwaka kumepelekea kuongezeka kwa bidhaa, kwa mfano kama bidhaa ya mchele wa mapembe kwa asilimia 7.0, bidhaa ya unga ngano kwa asilimia 9.6, bidhaa ya samaki kwa asilimia 7.7, bidhaa ya mafuta taa kwa asilimia 33.0, petroli 42.2 na bidhaa ya mafuta ya diesel kwa asilimia 28.7. Tukiangalia mfumuko wa bei wa mwezi ambapo tunalinganisha zile faharisi za Juni 2021 na zile za Mei 2021, huu umefikia negative 0.3 tukilinganisha na asilimia 1.1 ambayo tulizungumza katika mwezi ulioishia Mei 2021. Mfumuko wa bei wa bidhaa, chakula na vinywaji sio na vileo umefikia negative 1.7 tukilinganisha na asilimia 2.2 ambayo tulizungumza katika mwezi ulioishia Mei 2021. Kupungua kwa mfumuko wa bei wa mwezi kumepelekea kupungua kwa bidhaa, mfano kama mchele, bidhaa unga ngano kwa asilimia 0.7, bidhaa samaki kwa asilimia 0.2, ndizi za mtwike kwa asilimia 11.8 na bidhaa ya sukari kwa asilimia 1.1. Tebuli yetu hapo inaonyesha baadhi tu ya bidhaa ambazo zinazopatikana katika mfumuko wa bei pamoja na bei zake katika miezi husika. Na chati yetu hapo inaonyesha jinsi ambavyo mfumuko wa bei ulivyo tangu kuanzia Juni 2019 mpaka Juni 2021. Asante.
Sijafanya huo utafiti uliosema, lakini simply tu kidogo, mwezi wa 7 serikali huwa inatangaza bajeti mpya. Kaiangalia ile budget, sijaiangalia sana. Kuna details za tozo mle zinaongezwa. Eh? Hata sasa hivi nimesema tozo hasa kwenye mafuta hawajaongeza chochote safari hii. Eh? Sasa zile tegemea tozo ili inapoongezwa, bara wameongeza na wameshatangaza bei mpya. Tozo zile ambapo serikali inatangaza kuongeza tozo, kuna kuwepo mabadiliko ya mfumo wa taxes katika mwaka, mabadiliko yake yanaanza mwezi wa 7. Mengine yanachelewa kidogo, yanakuwa implemented kuanzia mwezi wa 7 wa 8 huko. Kwa hapa lazima prices adjustment is okay. Hii ni kwa sababu ya impact ya mfumo wa tax serikali iliyofanya nini, iliyoweka. Hata hapa yategemea kuna baadhi ya vitu sijaisoma details, lakini nategemea kuna baadhi ya vitu vitakuwa prices zitakuwa adjusted ku accommodate tozo ambayo serikali ime introduce kwenye hiyo bidhaa. Sio athari nyingine yoyote. Sana sana ni hiyo. Ni adjustment ya tax kwenye various items ambayo serikali ime introduce.
Ufafanuzi wa masuala haya ya mfumuko wa bei na uchumi in general, waandishi habari na waalikwa wengine kwa kuhudhuria. Kwa hiyo tunashukuru, tutakutana tena. Nadhani ni press conference inayofuata itakuwa idadi ya wageni watalii, nadhani 2 weeks time tutakutana. Kwa hiyo nashukuru sana, asanteni jamani.